Vipi tutajua kama Ramadhani imeingia? Vipi tutajua kama Ramadhani imeingia? Hii ni pointi muhimu, itegee masikio, inaleta mgogoro sana kila Ramadhani inapoingia, mara nyingi na mara nyingi inapotoka. Utasikia watu fulani wamediriki Idi siku ya jana, wengine watadiriki kesho, wengine wamediriki leo. Unasikia watu wameanza kusaumu leo, wengine unasikia wameanza kusaumu kesho. Katika Ramadhani mara nyingi yanatokea haya. Bwana, nyinyi mmeanza kusaumu lini? Sisi tumeanza mardi, wengine mercredi, wengine lundi. Kwa hiyo hii point inabidi tuitibu watukufu wa Kiislamu, na kuitibu kwake ni hiku. Ramadhani utaijua kama imeandama moja katika njia tatu. Njia ya kwanza, kuona mwezi. Kuona mwezi, kwa sababu Allah anasema faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi aswaumu, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi aswaumu. Suratul Baqara aya 185. Kwa hiyo ni njia ya kwanza. Waqala nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema sumu li ru'yatihi, saumuni kwa kuona mwezi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo ilikubaliana kwayo al-Imam al-Bukhari na Muslim. Kwa hiyo ni kuswaumu kwa kuona mwezi. Je, mtu akiuona peke yake akaufikishia ukubwani wakaurejesha? Kuna wakati mtu anaweza kuenda kutazama mwezi ukauona wewe, ukamfikishia kadhi akakataa. Aswahihi usiswaumu, usikhalifu jamaa, nenda pamoja na jamaa. Ili tunalizungumza kwa sababu mwaka jana limetokea. Mwaka jana limetokea, kuna baadhi ya nchi kiongozi wa Uislamu anasema swaumu haijaanza, watu wenyewe wanaswaumu. Anasema laidi bado, watu wanaingia kwenye laidi, eti tumeuona sisi na tumesikia wengine wanasema tumesikia nchi za jirani zimeuona. Unafuata nchi za jirani au unafuata kiongozi wako? Kiongozi wako ndio afuate nchi za jirani, na kiongozi wako ndio akubali huyo mwezi kama umeonekana au haukuonekana. Kwa hiyo ukifuatilia hili, migogoro ambayo tunaiona ulimwenguni itakwisha. Waislamu tuwe na heshima na viongozi wetu wa Kiislamu. Viongozi wa Kiislamu waliwekwa kwa sababu ya kutuhabarisha habari kama hizi, sababu ya kutuhabarisha habari kama hizi, waliwekwa kutuchungia mambo kama haya, kututafutia mwezi. Au atakayepata mwezi sio yeye atangaze. Unaingia kwenye WhatsApp, nimeuona mwezi wallahi, wallahi mimi kesho naanza kusoma. Sio hivyo. Nenda ukubwani kule kwa kiongozi wa Kiislamu, kadhi, mwambie nimeuona, malizane naye, kisha yeye ndio tutangazie. Wewe kazi yako ni ya kuona, kisha yeye kazi yake ni ya kututangazia. Kama jinsi ilivyokuja Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema taraa an-nasu alhilala, watu waliutafuta mwezi, watu wameutafuta mwezi. Anasema Ibn Umar, taraa an-nasu alhilala, watu waliutafuta mwezi wakati wa Mtume swalla sallam. Yani maana yake tunasikia watu kumbe kazi yao ni kutafuta wauone. Sio vibaya, mnatoka mnaenda nje mnautafuta mnauona. Kwa leo watu wanakuwa hawatoki nje kwenda kutafuta wao wenyewe, anakaa kwenye WhatsApp, kwenye magrupu, jamani mwezi umeonekana. Na hiyo ni katika kutafuta, sio vibaya. Unapiga simu kwa shekhe fulani, ni aje habari za mwezi, sio vibaya. Na yenyewe walikuwa wanautafuta wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar ndo ananukulu taraa an-nasu lihilala, watu wameutazama mwezi wanaotafuta kwa njia nyingi za kuulizana. Fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anni raaitu. Ibn Umar yakabahatikiwa kuuona, hakufika naenda msikitini akawatangazia watu, jamani nimeona mwezi mswaumuni. Alifika naenda kwa kiongozi wa Islam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mimi nimeuona. Sisi kazi yetu ni ya kutafuta, tukiuona tuwafikishie habari viongozi. Hii ni nidaa na wito tunatangazia watu wote, vijana wote katika kila nchi. Mtakapoona mwezi msikurupuki kutumatuma masauti ya ma WhatsApp. Wafateni viongozi wenu kwenye nchi yote penye mpo, wafateni viongozi wenu, muwakhabarishe, muhadisie tumeuona. Faswama wa amara nnasa bisiyame, Mtume swalla salam akaswaumu, akawaamrisha watu waswaumu. Yani kiongozi kazi yake ni ya kuamrisha. Jamani, Mwezi ulionekana, nani aliuona? Sio lazima kiongozi atuambie nani aliuona, lakini mwezi ulionekana, saumuni. Mwezi ulionekana, saumuni. Kwa hiyo ndio njia ya kwanza ya kujua mwezi kama umeandama. Tukipitia hii njia tukufu wa Islam, tutasalimika na migogoro ambayo tunaiona mingi kwa leo, wallahu almusta'an. Na njia ya pili ya kujua mwezi, njia ya pili ya kujua mwezi, ashahadatu ala ru'ya au al-ikhbaru anha fayusamu bi ru'yati adlin mukallafin wa yakfi ikhbaruhu bidhalik. Sawa, kuushuhudia au kuhabarishwa na aliyeushuhudia, kuhabarishwa na aliyoshuhudia. Yani anakuja kutupa habari, maana mimi ni ushuhudia mwezi, au nchi fulani inatangaza sisi tumeona mwezi, lakini inabidi atakayekuja kukuhabarisha, ndugu Muislamu, hapa sasa sikilize vizuri, awe ni mtu mcha Mungu, mwenye amekalifishwa, mcha Mungu aliyekalifishwa. Akikwambia habari za mwezi ndio tunakubali, lakini akiwa kinyume na hivyo hatukubali. Akiwa kinyume na hivyo hatukubali, kwa sababu anaweza kuwa alifichamwa na baadhi ya mambo, anaweza kuwa alifichamwa na baadhi ya mambo, au uovu wake unaweza kumtuma. Siku moja niko na mtu mmoja nyumbani, tuko naye tumeitishwa sehemu kwenda kula kufutari, kufuturu. Ndugu yangu akanambia, sasa Sheikh, mimi nakushangaeni hivi, mimi mchezaji wa mpira nikiona mwezi hamtakubali? Nikamwambia hatukubali. Kwa nini? Kwa sababu kwanza umevaa suruali ndefu, unanyoga ndevu, habari zako za wanawake zinatufikia kwa njia mbaya. Sasa mpaka muoshe ndo muone. Adil, mcha Mungu. Ushuhuda Allah alikuwa anapenda kuweka mcha Mungu, kwa sababu kama sio mcha Mungu anza kadhaa kutupiga mbaya. Acha na mimi niwapige mbaya Waislamu, ni wadanganye tuone kama wadanganyika. Unaweza roho yako inaweza kutuma huko, lakini ukiwa mcha Mungu haiwezi kukutuma huko. Pia unaweza ukiwa sio mcha Mungu, uongo kwako ni kawaida, huogopi kusema uongo. Ndio maana Allah akasema kwenye Qur'ani alipokuwa anazungumzia masala ya talaka akasema, au fariquhunna bima'ruf wa ashhidu dhawai adl, tafuteni mashahidi wawili wacha Mungu, washahidi wawili wacha Mungu kwenye talaka, kwenye ndoa, mashahidi wawili wacha Mungu. Vipi kwenye mambo ya talaka na ndoa, vitu vyepesi, vitu vya watu wawili tu. Vipi vitu vya umma, mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Eid, vitu vya umma, na mwezi wa Hija, vitu vya umma, lazima pawe ushahidi wa watu waadilifu. Na kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mshahidi tu mmoja akituletea habari tunakubali, lakini ikiwa ni mwezi wa Eid lazima wawe wawili. Na ndio maana watukufu wa Kiislamu, hata kwenye nchi, kuna nchi fulani fulani za kuwa zinatangaza mwezi haziaminiki aminiki. Ukitazama nchi zenyewe ziko na uovu uovu. Mfano eti Irani inatangaza mwezi, tutakubali mwezi wa Irani? Sasa huyo si ushabiki kweli? Na hatukubali Sheikh, si wacha Mungu. Wanasema kama Aisha mtu wa motoni, Abubakar Siddiq na Umar ni watu wa motoni. Kuna uovu zaidi ya huyo, kutukana baba wa imani, kuna uovu zaidi ya huyo. Kwa hiyo sio kila nchi zinakubaliwa kutangaza kwake mwezi, sio kila mtu anakubaliwa kutangaza kwake mwezi, kwa sababu kuna nchi zingine kutana watu wa bid'a, kutana watu ni wasufi, kutana watu ni maibadhi, kutana watu wanywa ndevu, watu wabuta masuruali. Sio watu kukubaliwa habari zao hivyo, lazima pawe ushahidi wa mwadilifu. Na ndio maana Mtume swalla sallam, kuna watu walikuwa wakimhadisia habari za mwezi, alikuwa anaanza kuwahoji maswali, achunguze kama hawa watu ni wacha Mungu, sio kukubali kubali. Kwa hiyo tu tunatizama ni watu gani tunawatafuta, tuwaambie habari za mwezi. Hata wewe unataka kutafuta sheikh akwambie habari za mwezi, mtafute sheikh wa sunna, sio mtafute sheikh wa bid'a. Atakuelekeza kwenye mambo ya mabaya mabaya ya uzushi. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo Mtume sasa aliitumia katika watu waliokuwa wanamjia kumuuliza habari za mwezi. Alikuja mbedui mmoja akamuuliza, akamwambia Mtume, nimeona mwezi. Mtume akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudia kwamba Allah ni mmoja, hapana mola isipokuwa yeye, unashuhudia kama na mimi ni mtume wake. Mtume sasa akaanza kumtestia kwanza, akamuuliza kwanza ya rohoni. Alipotoa ya rohoni, bila shaka Mtume alitazama ya uwinji. Hivi unadhani kwamba mbedui angekuwa amenyoa ndevu? Na Mtume ndio alikaripia vikali sana kunyoa ndevu, akasema wakhalifuni Wayahudi, msinyoe ndevu. Hivi ingekuwa kama huyo, palikuja watu wawili kutoka Yemen wamenyoa ndevu, Mtume akamwambia hivi, man amarakum bihadha, nani alikuamrisheni kunyoa hizi ndevu? Wakasema sayyiduna, bwana wetu. Mtume akamwambia lakin sayyidi au rabbi, lakini mimi Mola wangu ameniamrisha niziache. Kwa hiyo ingekuwa ile mbedui amenyoa, Mtume angekubali ushuhuda wake, sababu sio mcha Mungu. Na suna zingine za uwinji kama kuvaa nguo ndefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutana mmoja katika maswahaba alivaa nguo ndefu, alikuwa nyuma yake, ilikuwa ni Ibn Mas'ud, akampandisha ile nguo akamwambia, irfa hadha, rufaisha hii nguo wewe, irufaisha. Ibn Mas'ud akaja muona Mtume nyuma yake, akasema siwezi nikarufaisha kwa sababu naogopa watu wasioni miguu yangu ni midogo, watanicheka. Mtume akamwambia, watu kukucheka miguu yako ni midogo ni bora kuliko kuvaa nguo ndefu itakupeleka motoni. Kwa hiyo ni mambo yamekaziwa haya, sio mambo ya hivi hivi. Kwa hiyo atakayekuja kukuhadisia habari za mwezi, mtazame, mchunguze. Utakayetaka kumpigia simu kuambia habari za saumu ni nani huyo? Sio kila mtu, usijiogote njiani. Na njia ya tatu ya kujua Ramadhani kama imeingia ni kukamilisha Shaaban siku 30. Kama mwezi ndio haukuonekana, basi tunakamilisha Shaabani siku 30. Hizo ni njia tatu ambazo mtu anaweza kutumia ili ujue kama Ramadhani imeingia haikuingia. Kwa hiyo hapo ulipo nyumbani kwako, wala usisumbuki. Mgonjwa mwingine uko na uwezo wa kujua mimi nimefunga sahihi, nimejua ni njia gani nitapitia katika kujua Ramadhani imeingia kwa usahihi.